Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro bado linaendelea na operation zake katika kuweka mkoa huu salama, kama ambavyo tumeongea siku za nyuma hapo kwamba tutaendelea kufanya operation kuhakikisha kwamba tunadhibiti aina zote za uhalifu, na hiki ndio kinachoendelea. Kwa hiyo kwa wakati huu jeshi letu la polisi linamtafuta dereva wa gari namba T 301 DPG ambapo tela lake ni namba T 562 DNZ. Huyu tunamtafuta, hili gari lake ni aina ya Mitsubishi Fuso. Tunamtafuta kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya ambazo mnaziona hapa, aina ya bangi. Kimsingi dereva huyu amelitelekeza gari lake baada alipobaini kwamba polisi wako wanamfuatilia, alikuwa ameingia mtegoni. Tukio limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 31 huu mwezi wa 12 hapa maeneo ya Soli, hii ni kata ya Mangae, ni wilaya ya Mvomero, na polisi walikuwa wamepata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna madawa ya kulevya ambayo yanatoka maeneo ya huko porini huko mbali kuja yanataka kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeweka mtego, na katika mtego huo tumefanikiwa kukamata hii madawa ya kulevya, uzito wake ni kilo 430, lakini tuna pikipiki hizi sita, hizi zilikuwa zinatumika kusafirisha kutoka huko tunakotoka kuja kuleta maeneo haya, na zile zikawa zimewekwa mbaroni. Kwa bahati mbaya hao wameweza kukimbia kabla ya kuweza kuwa wamekamatwa. Ndio maana tunasema kwa tunawakamata wamiliki wa hizi pikipiki ambao ni sita, ni wamiliki wa madereva, lakini pia na hili gari dereva yake pamoja na mmiliki, tuweze kufanya naye mahojiano juu ya hizi dawa ambazo zimekamatwa. Dereva alichokifanya, hili gari kwa muda wa usiku, hii namba ambayo unaiona hapa ilikuwa inasomeka ni T 381, kwa maana kwamba ile sifuri ya katikati pale ameweza kucheza nayo kusudi kuficha ule uhalisia, lakini alikuwa amefuma bonnet kama vile gari linatengenezwa. Kwa mtu wa kawaida kama ungeweza kupita hapa ungeona kama linatengenezwa, lakini kiukweli ni kwamba alikuwa ameliegesha kwa ajili ya kupakia hii bidhaa ambayo polisi wetu wa doria wamefanikiwa kuikamata. Kwa hiyo bado tunamtafuta dereva. Hii gari ni ya kampuni ya KT Abri, inasemekana ni ya Iringa huko. Kwa hiyo tunamtafuta mmiliki pamoja na dereva wake. Lakini wakati huo kwenye hizo operation zetu kuna mtu mmoja naye amekamatwa, huyu anaitwa Ahmad Salum Mlali. Huyu ana miaka 61, ni mkazi wa Kimamba B, wilaya ya Kilosa. Huyu tumemkamata akiwa na silaha mbili, moja ni ya shotgun, nyingine ni rifle. Na lakini pia alikuwa na maganda ya hizo bunduki kiasi cha maganda 71 ya risasi shotgun na rifle. Lakini pia tumemkamata akiwa na miba 256 ya mnyama anaitwa nungunungu. Kwa hiyo tunamtuhumu kutokana na taarifa zetu kwamba anashiriki kwenye uwindaji haramu kutokana na kutwa na hiyo miba nungunungu ambayo ni nyara ya serikali, lakini pia kumiliki hizo silaha bila kuwa na vibali. Kwa hiyo watu wote hawa upelelezi utakapokamilika, maana yake tutafikisha kwenye mikono ya sheria kwa maana ya mahakama. Labda nitoe wito tu kwamba sisi hatujalala, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro hatujalala, tumekuwa tukiwaambia kila mara, tunaendelea na operesheni zetu. Yeyote yule ambaye anashiriki vitendo vya uhalifu hayuko salama, tutamfikia hata kama kwa kuchelewa, kitu tutamfikia na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kama ambavyo tumekuwa tukifanya.
Idi Suleimani Mkomeni ni kiongozi katika kitongoji hiki cha Makang'wa. Hapa matukio ni mengi, sio haya tupu. Kwanza uhalifu mdogo mdogo wa wizi wa ng'ombe kama usafirishaji hivi, lakini na makamanda tunapambana kweli kweli kufichua huu uhalifu, akiwemo kamanda wangu wa kituo cha Doma Shahidi, tunaweza tukamaliza mpaka siku 3-4 hatulali, na huwa ananipitia kupambana na hiki kitu, lakini bado tulishawahi kukamata Noa, walitukimbia na baki wengine walitukimbia kimbia, tulishapambana sana kwa kweli, lakini hapa nawashukuru wenzetu kutuongezea nguvu mpaka leo tukafichua uhalifu huu na kutupunguzia kasi hii. Namshukuru kweli Mwenyezi Mungu bado anapenda sisi tu katika hali hii salama. Kwa maana hiyo, hiki ni kitongoji cha Makang'wa, kijiji cha Mangae, kata ya Mangae. Hii barabara kuu inaenda shambani mpaka kwenye vijiji jirani vya Mtipule na Msongozi, lakini uhalifu huu hautokei hapa kwetu. Hii hapa kama ni sehemu ya upakiaji, kuna vijiji huko ndani. Maana hapa sisi tunapiga doria sana, lakini hamna hata siku moja tugundue kwa kuna shamba la hii wala nini, lakini kuna sehemu za mbali huku kwa ajili ya upakiaji, lakini tunapambana sana na tushai kunanilia. Kwa hiyo haya matukio kwa hapa kwetu kwa kweli, kama unavyosema ndugu mheshimiwa, sio mara ya kwanza wala ya pili, lakini tunapambana sana, wakiwemo viongozi wakuu mashahidi. Na ni usiku mwingi sisi tumelala, lakini kuna doria hii iliyopitika na mimi siku nyingine na kwa nipo, lakini siku ile sasa ukisema leo Nilale nyumbani tu nilale, hamna doria labda nanilia, maana doria yenyewe inatakiwa kazi kubwa sana mpaka kugundua. Kama ulivyoona hiyo gari jinsi ya upakiaji unapakia, na hapo Sangasanga sisi pale kuna geti kabisa katika mkoa wetu wa Morogoro, lakini polisi kugundua hapo ndani kama kuna kitu si rahisi. Na hiyo gari yenyewe inasemekana imekutwa imefunuliwa boneti, mpita njia hivi unajua hii gari imepaki tu mbovu.
Mimi kwa jina naitwa Christopher Gabriel Maona, nakaa Morogoro, mtaa wa Kasanga. Jambo hili ukiona bodaboda akatoa plate number ujue ni pikipiki ya matukio, inafanya matukio ya uhalifu katika jamii, endapo kupakiza vitu ambavyo visivyotambulika na pia na madawa ya kulevya pia na matukio mbalimbali, ili isitambulike kwamba ni ya wapi au ni ya nani.